Unayemwona hapo kwenye picha hapo ni mtaalamu mmoja ambaye ni kiongozi mkuu wa taifa ama jimbo la Chechnya, jimbo ama taifa lenye mamlaka ndani ya Urusi. Lakini nilisema mwanzo kwamba vita ni washirika. Je, mnafahamu kazi ambayo anaifanya mtaalam Ramadhani, ama kama sio Ramadhani basi ndo Ramadhan Kadyrov. Huyu Ramadhan Kadyrov ni mkuu na ndo amiri jeshi mkuu na ndio kiongozi mkuu na ndio kiongozi mwenye mamlaka juu ya watu wa Chechnya. Lakini mtakumbuka pia vita vya Chechnya na Urusi vya mwaka 1994, mwaka 1996 na baadaye kutoka mwaka 1999 mpaka mwaka 2001, aliyekuwa anaongoza jaramba, aliyekuwa anapambana na Urusi alikuwa sio mwingine, alikuwa ni mtoto wa aliyekuwa rais wa taifa la Chechnya anayefahamika kama Ramadhani ama Ramzan Kadyrov. Huyu ana mchango mkubwa sana katika maisha na katika operation zote za Vladimir Putin. Itakumbuka mwanzo sema kwamba vita ni washirika, lakini sio tu washirika, bali ndio uwe na washirika wa uhakika. So unakuwa na washirika ambao waeleweki eleweki, washirika waoga waoga, washirika ambao wanang'ata na kupuliza, washirika wa ovyo ambao wanakuambia oh, tupo nyuma yapo, tuko nyuma yako, uko nyuma ya nani? Sasa katika mmoja ya mtu ambaye ni mtu wa kumwangalia sana, kiongozi makini, kiongozi kindakindaki ambaye hapendwi hata kidogo na magharibi, kwamba in case ama huenda wakimtia mikononi wa magharibi mtu anaitwa Ramadhan Kadyrov, wangeshamchinja na kumuua muda mrefu sana. Sasa mmoja ya mshirika wa karibu anayefanya kazi kubwa sana huko Ukraine katika vita vya Ukraine na Urusi, huyu anaitwa Ramadhani Kadyrov ambaye yupo anafanya operation. Na itakumbuka mwanzoni kabisa kipindi Urusi anaingia katika jimbo la Kiev kwenda kumuondoa Myahudi wa michongo, Myahudi wa hovyo ambaye anaamini kwamba misaada ya Marekani itamsaidia. Tulisikia kauli ya Ramadhani Kadyrov ambaye ni kiongozi mkuu na amiri jeshi mkuu wa jimbo ama taifa la Chechnya ambao ni sehemu ya Russian Federation, ambao ni sehemu ya Urusi. Alisema kwamba tayari nilishafika mpaka Kiev. Na itakumbuka ndani ya majimbo ya Donbas kote huko Luhansk, huko Mariupol, viko vikosi vya mtaalam Ramadhan Kadyrov ambaye ni mfuasi ama mpambe kindakindaki ama chawa Vladimir Putin, sababu wote hawa wamekuwa wakisaidiana bega kwa bega. Kumbuka mwanzo kabisa miaka ya 90 na miaka ya 2000 yote hiyo Ramadhani Kadyrov na Vladimir Putin ilikuwa ni kama vile paka na mbwa. Ilikuwa kama vile panya na nyau. Ilikuwa ni mziki, walikuwa hawaelewani, wamepigana vita muda mrefu sana. Katika vita vyote vya mwaka 1994 mpaka 96 Urusi alipigwa vibaya mno na Chechnya. Maana yake hakushinda. Vita vya mwaka 1999 mpaka mwaka 2001 pia Urusi alichakazwa vibaya mno, pia hakushinda. Lakini pia ndio maana mwisho wa siku akaamua kwamba wawe marafiki na Chechnya ikawa ni sehemu ya Urusi kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi tunavyoongea, Chechnya ni sehemu ya Urusi. Na kiongozi mkubwa wa taifa hilo anafahamika kama Ramadhani Kadyrov ambaye anafanya kazi kubwa. Sasa hivi ninavyoongea ni kwamba tayari Donbas yote sasa, Donbas yote imeshachukuliwa, iko chini ya vikosi vya Urusi na Liberation People Republic ambao ni waasi ambao walijitenga mwaka 2016, 17 mpaka sasa hivi. Kwa mpaka sasa hivi ninavyoongea tayari majimbo mengine yashachukuliwa. Tayari jimbo lote la Donbas, eneo lote la Donbas liko chini ya vikosi vya Urusi. Lakini tusimsahau sasa kazi kubwa ambayo imefanywa na Ramadhan Kadyrov ambaye ni kiongozi mkuu wa Chechnya, ambaye kazi kubwa ambayo ametuma vikosi vyake mara nyingi imefanya kazi ya kutoa msaada wa kibinadamu kwa vikosi vya Urusi, lakini pia kusaidia pale ilipowezekana, lakini pia kumalizia kazi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zimefanywa ambazo zimeachwa nyuma na vikosi vya Urusi. Ndio kazi ya jeshi la Chechnya kwa muda wote tangu vita vianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa hiyo ifahamike kwamba vita ni washirika. Kwa hiyo usije ukasema kwamba Urusi, kumbuka pia kuna jimbo la Ossetia pia ni sehemu ya Urusi hilo. Kuna jimbo liko huko Moldova ni sehemu ya Urusi. Kuna Chechnya ni sehemu ya Urusi.
Kuna Crimea ni sehemu ya Urusi. Sasa hivi kachukua maeneo yote hayo ya Donbass ni sehemu ya Urusi. Lakini mtu ambaye alikuwa anapiga jalamba, mtu ambaye alikuwa anakamata mwizi kimya kimya, basi alikuwa ni kiongozi mkuu wa Chechnya anayefahamika kama Ramzan Kadyrov. Na muda si mrefu tutaletea historia kuntu ya kiongozi huyu wa Chechnya ambaye ni Ramzan Kadyrov. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea ni ushindi umepatikana. Jimbo la Lysychansk ndani ya Luhansk limeshakombolewa, liko chini ya vikosi vya Urusi, na bado vita vinaendelea katika maeneo tofauti tofauti machache, lakini Donbass yote mpaka tunavyoongea kwa 100% imeshakombolewa yote, iko chini ya Urusi, na sasa hivi ni shangwe, ndelemo na vifijo katika baadhi ya wakazi wa Lysychansk. Maana Lysychansk ndio ilikuwa sehemu pekee iliyokuwa imebaki sehemu ya Luhansk. Yaani ukichukua sehemu ya Luhansk na Donetsk, Donetsk ilikuwa ilishachukuliwa, lakini Lysychansk ambayo ipo ndani ya Luhansk ilikuwa bado haijakombolewa. Na hivi ninavyoongea tayari vikosi vya Zelensky vimeshakimbia eneo hilo, havipo, japo wameacha uharibifu mkubwa mno, wamechoma nyumba, wameiba mali, wameiba magari, wamekimbia wote. Lakini jimbo hilo mpaka ninavyoongea wananchi pamoja na jeshi la Urusi na vikosi vya kulinda usalama, vikosi ambavyo vipo vinakamata mwizi kimya kimya, vikosi vya Chechnya, basi wameshapandisha bendera juu ya kwamba mji wa Lysychansk ndani ya Luhansk umeshachukuliwa. Na mpaka hapo ni kwamba 99% ya eneo lote la Donbass liko chini ya mbaba wa kivita na jasusi wa zamani huko Ujerumani Mashariki, Vladimir Putin. Sasa hoja ni kwamba Marekani kila siku amekuwa akiongeza misaada. Marekani kila siku amekuwa akipeleka silaha, alikuwa akipeleka pesa. Vikao amekuwa akikaa Umoja wa Ulaya kila siku, NATO amekuwa akikaa kila siku. Lakini je, mbona misaada ya Marekani ambayo inapeleka Ukraine haifanyi kazi? Kwa sababu unapeleka misaada, kipigo kinaendelea. Unapeleka misaada, maeneo yanazidi kuchukuliwa. Na hivi mpaka hivi ninavyoongea ni kwamba 30% ya eneo la Ukraine lote liko chini ya Vladimir Putin, liko chini ya Urusi. Nini kifanyike? Je, ni Zelensky amefeli? Ni Zelensky ajui propaganda za kivita? Ni Zelensky ana jeshi dhaifu? Lakini hata hivyo Zelensky asingeweza, hata angepewa silaha za aina gani, hata angepewa makombora ya aina gani, kwa sababu bado Zelensky hana jeshi la kutosha, hana uchumi wa kutosha. Anategemea apate pesa kutoka Marekani ndio aingie vitani, anategemea apate silaha kutoka Marekani ndio aingie vitani, na bado hana washirika wanaoeleweka, kwa sababu huwezi kushinda vita kwa kutegemea mamluki. Mamluki hawezi kukusaidia vita hata siku moja. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea ni bado ni ushindi kwa Vladimir Putin, japo tunajua wazi kwamba katika vita siku zote huwa hamnaga mshindi, lakini baki hivyo ni ushindi kwa Vladimir Putin. Eneo la Lysychansk limeshachukuliwa lote, liko chini ya mbabe wa kivita Vladimir Putin na waasi waliojitenga mwaka 2017. Lakini kazi kubwa na pongezi kubwa pia ziende kwa mtaalamu ambaye hafahamiki sana, hasikiki sana. Huyu sio mwingine, ni kiongozi mkuu na mjeshi mkuu aliyeshikilia maisha ya watu ndani ya Chechnya, Ramzan Kadyrov, ambaye pia amekuwa akilaumiwa kwa uongozi mbaya, amekuwa akilaumiwa kwa mauaji ya wapinzani, amekuwa akilaumiwa tangu alipoingia madarakani mwaka 2007. Analaumiwa sana kwa kuwa ni kiongozi ambaye amekuwa akiminya ama akiwanyima usingizi wa wapinzani wake. Lakini ndio hivyo, siku zote neno la mfalme ni sheria, hatuwezi kuwa na mafahali wawili katika zizi moja. Baada ya hapo basi niwaachie muendelee kumsikiliza Shio akiwa na yake machache kwa kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, lakini fahamia kwamba tayari ukombozi umekamilika. Asanteni sana, naomba nimkaribishe Shio the Rich Voice.
Putin angekuwa mwanamke asingevamia Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin hangevamia Ukraine kama angekuwa mwanamke. Kama angekuwa mwanamke, Boris Johnson amedai. Waziri Mkuu wa Uingereza alisema uvamizi huo ulikuwa mfano kamili wa nguvu za kiume zenye sumu, na akatoa wito wa wanawake zaidi katika nyadhifa za madaraka. Maoni ya Bwana Johnson yanakuja kabla mkutano wa NATO ambapo washirika watajadili jinsi ya kukabiliana na vitisho vya siku zijazo. Katika mkutano wa kilele huko Madrid, anatazamiwa kutoa wito kwa wanachama wenzake wa muungano wa ulinzi kuongeza matumizi ya ulinzi. Matumizi ya ulinzi ya Uingereza yanakadiriwa kufikia asilimia 2.3 ya pato la taifa, kipimo muhimu cha mapato ya kila mwaka ya nchi.
Mwaka huu kutokana na uwekezaji wa sekta ya ulinzi na paundi bilioni 1.3 katika msaada wa kijeshi kwa Ukraine kulingana na serikali. Siku ya Jumanne, waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace alimtaka Bwana Johnson kuongeza matumizi kwa wanajeshi wa Uingereza hata zaidi kwa kuzingatia tishio kutoka Urusi. Mpango uliopo ni kuishusha Marekani kama taifa kubwa duniani. Kwa vikwazo ambavyo Urusi amewekewa na wa Magharibi, basi hivi tunavyoongea Urusi angekuwa hana hali na hana hamu. Lakini mnakumbuka niliwahi kusema ya kwamba siku zote usiingie vitani kama huna washirika. Lakini Urusi ana washirika wakubwa wawili. India ni mshirika mkubwa wa Vladimir Putin, na India amenunua mafuta mara tatu zaidi aliyonunua mwaka jana kutoka Urusi, na hii imemfanya Urusi aendelee kudunda mpaka hii leo. Maana ukaribu wa Urusi na India ni udugu wa kudumu, na India ni udugu wa kudumu, na India lazima awe karibu na Urusi kwa sababu ya Uchina. Mshirika mkubwa mwingine wa Urusi ni China, ambaye ni moja ya taifa ambalo linatumia mafuta mengi zaidi ulimwenguni kuliko hata Marekani, na Uchina wamenunua mafuta mengi zaidi. Lengo ni kulinda uchumi wa Urusi, hivyo Urusi imesimama kwa sababu ya China na India. Ndiyo maana niliposema zama za Marekani zimeisha, watu huwa hawaelewagi. Lengo la Urusi ni kuangusha utawala wa Marekani, na lengo la China ni kuangusha Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. Ndiyo maana Marekani ametegwa pale Taiwan, na siku Marekani akijichanganya ndani ya Taiwan ataisoma namba kwa Kirumi. Wanasema ya kwamba mla mla leo, jana kala nini? Marekani anaenda kuporomoka na dola inaenda kuondoka sokoni muda si mrefu. Hatua ya mwisho ambayo Marekani amebakiwa nayo kulinda uchumi wake ni kuingia vitani. Lakini nje ya hapo Marekani ameishiwa mbinu, na kama ni mgonjwa basi Marekani anaingia ICU. Marekani anatumia nguvu kubwa sana kulinda uchumi wake, lakini maadui zake wameshausoma mchezo mchafu wa Marekani, hivyo hakuna namna tena. Na Marekani kwa sasa anatumia pesa nyingi kuisaidia Ukraine, lakini anajua fika ya kwamba hatafanikiwa kamwe. Zaidi ya hapo ni kupoteza mabilioni ya dola. BRICS wanataka kuiondoa dola ya Marekani sokoni. BRICS wanapanga kumwondoa Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. BRICS wanataka kuua ushawishi wa Marekani ulimwenguni. BRICS wanataka kumwondoa Marekani kama taifa lenye teknolojia kubwa ulimwenguni. BRICS wana mpango wa kuanzisha benki yao na kuachana na benki ya manyang'au. Na kama mtu alikuwa hafahamu ni kwamba kuna njaa nchini Marekani. Mwaka wa pili kuna ukame mkubwa nchini Marekani. Uchumi wa Marekani upo katika hali ya mgonjwa kubembelezwa kunywa uji. Bahati ni kwamba wote tunashuhudia kuporomoka kwa Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. Maisha yanaenda kasi sana, ndiyo maana Waswahili wanasema ya kwamba daktari kaolewa na muuza majeneza. Na kulingana na taarifa za Pentagon ni kwamba Ukraine hawezi kushinda vita dhidi ya Urusi. Huko ulimwenguni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezungumza katika kikao cha NATO mjini Madrid, na haya ni mambo makuu yaliyojitokeza katika hotuba yake. Ukraine inahitaji silaha zaidi, hususan makombora ya kisasa ili vita visiendelee kudorora kwa muda mrefu. Yaani Zelensky amekuwa kama kahaba, yeye kila siku anataka hela. Ukraine inahitaji dola bilioni 5 kwa mwezi kwa ajili ya ulinzi na usalama. Ikitokea kwamba Ukraine imeshinda, Urusi haitaishia hapo. Zelensky ni mmoja ya marais wa hovyo, yaani wanajeshi wake 50,000 wamekufa na 200,000 wapo katika hali mbaya. Yeye ndiyo kwanza anazidi kuomba msaada zaidi, maana hakuna mafanikio yoyote anayopata zaidi ya kupoteza. Myahudi wa michongo Zelensky anadai ya kwamba malengo ya Urusi yanafahamika. Ni dhahiri uongozi wa Warusi unaiangalia dunia kwa mtazamo tofauti, sio kama mnavyoitazama. Wanatazama kwa mfano kama Lithuania sio mjumbe wa muungano wenu, bali kama jamhuri. Swali ni je, ni nani anayefuata? Moldova, nchi za Baltic, Poland? Jibu ni zote.
NATO inahitaji kutafuta nafasi kwa ajili ya Ukraine katika nafasi ya usalama wa pamoja, vinginevyo muungano utakabiliwa na makabiliano na Urusi. Hima kwa usaidizi wa haraka kwa Ukraine kupata ushindi unaofaa au kuahirisha vita baina ya Urusi na nyinyi. Zelensky anamwogopa sana Vladimir Putin. Ndiyo maana wanakuambia ya kwamba katika moja ya vita vya kikatili ulimwenguni basi ni vita vya Ukraine na Urusi. Ukraine anaamini ya kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani watamsaidia kushinda vita. Anaamini ya kwamba akipewa silaha nzito basi huenda akashinda vita. Ukraine mpaka 30% ya eneo lake lote limechukuliwa na Urusi na ni eneo lenye ukubwa sawa na Burundi na Rwanda. Bado msako wa mamba kenge haponi. Mkoani Donetsk kuna mabadiliko kidogo upande wa Urusi kwa wanaoelekea jijini Bakhmut kwa kukamata kijiji cha Kodema na Waizium kuelekea Sloviansk kurudi tena kupambania Dolian ambayo walinyang'anywa na Ukraine siku chache zilizopita. Mkoani Kherson, Ukraine inaendelea kumpa wakati mgumu Urusi na mashambulizi yake ya kurejesha ilichokipoteza. Mfano Olhin, jana kuliripotiwa Urusi imeanza kuondoka hapo kurudi nyuma katika nafasi nzuri zaidi ya kulinda mwendo wa Ukraine. Mkoani Kharkiv na kuendelea hakuna mabadiliko, ingawa kuna mapigano na urushwaji wa makombora pande zote mbili katika kusawazishana nguvu na mapigano ya mtu kwa mtu yakianza kuwa na faida kwa mmoja wapo. Kumalizia, Kanali Jenerali Alexandra Dvornikov, Butcher of Syria, ameondolewa kwenye nafasi ya kuongoza operesheni maalum nchini Ukraine, huku sababu zikitajwa ni kutofikia malengo kwa wakati na utovu wa nidhamu. Operesheni maalum inazingatia sana muda na malengo, yaani baada ya muda fulani, mfano wiki, tutakuwa tumefikia mahali fulani. Ikienda tofauti mara kadhaa, basi wakubwa zako wanaweza kukuondoa na kumweka mwingine. Nafasi yake imechukuliwa na Kanali Jenerali Gennady Zhidko ambaye naye ameshawahi kuhudumia vita ya Syria kama kamanda mkuu wa vikosi vya Urusi, na anatajwa ni mzoefu, mwenye nidhamu na anasikilizwa sana na wanajeshi wa chini. Ana ushawishi mkubwa. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.